Lenye mgogoro wa Matafla. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, naomba ni declare interest. Mimi ni mchimbaji. Ni mchimbaji mkongwe, nimeanza shughuli ya uchimbaji toka mwaka 95. Kwa hiyo ukiangalia umri huo kidogo ni mkuruzinza kwenye uchimbaji. Na pili, naomba nitamke kwamba sina maslahi yoyote na eneo hilo linalogombaniwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri huu mgogoro umedumu kwa muda mrefu. Umekuwa na changamoto mbalimbali, yanazungumzwa ya kuzungumzwa, lakini mimi sasa kama mchimbaji, eneo la Matafla lilikuwa huru, lakini wenzetu wapangishaji bila kupepesa macho, bila kufanya nini, walituzunguka. Walikuwa ni wapangaji wetu. Walivyogundua lile eneo eneo liko wazi, wamekwenda wapi? Kwenye ofisi ya madini. Laiti kama wangekuwa raia wema wangekuja huku kijijini, au baada ya kwenda kule wangerudi huku kijijini kwamba bwana, pengine iko 1 2 3, wapate maelekezo na mkataba upya wa kijiji. Lakini matokeo yake wametuzunguka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye hili na msema kweli ni mpenzi wa Mungu mbele ya wananchi hawa, mimi binafsi kwa sababu sina kula ya veto, lakini laiti kama ningekuwa na kura ya veto, si eneo la Singa tu na Bwana Duila. Mimi kwa mawazo yangu nilikuwa napendekeza eneo lote la Matafla linalozungumziwa ambalo liko kwenye ramani hapa ni hifadhi ya msitu wa kijiji. Ni hifadhi ya msitu wa kijiji. Eneo lote kama kuna maombi, ningekushauri mkuu wa wilaya, wote waliopewa maombi pale wanyang'anywe, yawe mali ya kijiji, wao wapate masharti ya kijiji tu.
Mama, mimi naitwa Chomeni mtoto wa Sikinde. Chomeni mtoto wa Sikinde. Chomeni mtoto wa Sikinde. Sina cheo chochote ndani ya nchi hii ya Majengo. Mwananchi kama mzee. Naigombania haki ya Matafla. Kama ulivyosema, mnyonge mnyongeni, cha kwake mpeni. Mimi lwangu binafsi, kwa lwangu kama wananchi wa Majengo, naweza kusema tuna faida, yawezekana hatuna faida. Kwa lwangu mimi, unaonaje ingebaki ya wananchi hawa wanaotaka waje kwa wananchi watuambie sisi wananchi wa Majengo kwamba nataka pale ili na sisi tuwape, kulikoni hii buguza inayotoka sijui kijijini, sijui kwa mkuu wa wilaya, sijui kata, sijui wapi kule, inaleta usumbufu kwa sisi. Leo mleta mkutano wa Majengo kwa ajili ya nini? Si wananchi wa eneo lile, ili tupate kutoa maamuzi. Tunasema hivi, hawa wawekezaji hawatufai, wapite hivi, tubaki sisi kama sisi na eneo letu la watu wa Majengo. Anayetaka atakuja kututongoza sisi, tumpe yeye. Umeelewa mamangu?
Taratibu za kijiji kuna tatizo?
Wanatakiwa waanze kwanza na kitongoji,
Je, mwajadili.
tuwajadili sisi wana kitongoji, kwa sababu leo hii nyinyi hii mmesema kwamba ni ofisi kuu kutoka wilaya, kijiji, kata ipo hapa, unaona? Lakini mmekuja Majengo, mmekuja kwa wadogo kulikoni huko kwenye kijiji au kata au wilaya. Mmesema tu tukapate maamuzi kutoka kwa wapi? Kwa wananchi. Na sisi tunasema hivi, wananchi hawa waliowekeza yawezekana hawatufai, wanaofaa hawa mbele, alafu sisi hatujui. Unaona? Sasa leo hii wewe umetaka kuja kutuchukua sisi maelezo ili sisi tukufae wewe, ili na wewe uwe na watu wako kama sisi wananchi wa Majengo. Tunasema hivi, hawatuwezi hawa watu, yani hawawezekani kutufadhili sisi. Sasa wamekwenda huko mbele mbele, we. Leo mmerudi mmekuja hapa. Mchumba mchumbie wakati akijua na wewe anakupenda. Sio unakwenda kwa babu mara kwa mnyenya, sisi huku mimi mzazi mimi sijui. Unaona? Sasa anasema mkuu wa wilaya, kwanza mimi naishukuru jopo lako lote uliokuja nalo kwa Majengo hii. Umekuja kututaka sisi wananchi wa Majengo. Je, tuna msimamo gani ndani ya nchi ya Matafla?
Naitwa Adamu Mwakarobo, ni mkazi wa kijiji cha Sangambi.
Kwanza nitangulize shukurani kuja kwako na heshima kubwa kutembelea watu wa Sangambi, maana tumepata wakuu wa wilaya wengi, sijaona vitu kama hivi vikubwa kuongelea kuja kutuweka sawa wapi tunagombana. Mimi ninachokijua kwa ufahamu wangu kwamba hili eneo japo nina kero zingine hizi ambazo nitazileta, ngoja tulimalize la Matafra, tuongee la msingi ambayo inaonekana ndio liko kipawa mbele. Ngoja we tobeti tusije tukaharibu, najua tena. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza niwape pole na safari kubwa kuacha shughuli zingine kuja hapa. Hili swala la majengo ambao linawahusu akina Singa na Stafford kwamba ni wawekezaji wameingia kwa wawekezaji wa wasiwasi, lakini nafikiri ndo nilichogundua kwamba kumbe kitu kizuri kinakuwa na tatizo. Wawekezaji hawa walitutangazia Sangambi kwamba kuna wawekezaji ambao tunawahitaji wawekeze kule kwenye Matafra, maana sio sheria kukata keremu kwenye eneo tengefu ambao ni la hifadhi. Kinachotakiwa mtu akubaliane anataka kuvuna nini kwenye hifadhi, akubaliane kijiji. Walichokifanya viongozi wa kijiji, waliwaita viongozi wote wakiwemo wakina Mbwilo na wengine siwataji, kwamba jamani, tunataka kule Matafra tupige survey. Wakawaambia milioni 15. Mbwilo yuko hapo, kama nakataa atakataa tu, lakini yuko hapo. Waliwaambia wote wenye uwezo kwamba tunaomba, tuna shida na hela, muwekeze kule. Walijitokeza watu wawili, Singa na Stafford. Wale wote wakaingia mitini wakasema hatuwezi kutoa sehemu ambayo hatujaona maslahi ya aina yoyote. Milioni 13, wakati wenzetu wanakata keremu kwa 100,000. Sisi tukatoa milioni 15. Wakakataa. Lakini hao pamoja na kucheza pata potea wakakata. Wananchi wakawatangazia kwenye mkutano wa hadhara, wakakubali, wakawapitisha kwa wawekezaji, wakapanga mipango kwamba mwezi wa 11 itakuwa ndio mwisho. Lakini mimi nimeshangaa sana, kuna Kiswahili kinasema mgogoro. Aliyekuwa analeta mgogoro hatukujua. Na ni nani ameanzisha mgogoro? Na ni nani amefika kwa mkuu wa wilaya? Kwa sababu mkutano huu wa hadhara ndio mara ya kwanza hivi. Kwa mfano nasema yanatoka kwa Mungu. Hatuwezi kuingiza kitu mgogoro wakati kwa hatujausikia mgogoro kwenye mkutano kama huu. Sisi tutangaziwe kwamba kuna Nasoro atajenga madarasa mawili ya nini? Ya shule pale Majengo. Tukapiga makofi. Kwa sababu ukimweka mjanja hatujengei. Lakini mtu anasema atajenga. Tukasema haya basi wachimbake kuliko kukaa hivyo hivyo. Wakaja hao wakasema wametoa milioni 13, tukapiga makofi. Mpaka leo hii limetanguliwa jina moja. Mimi nina wasiwasi sana mkuu wa wilaya kwamba kuna nini? Hatujanywa chai ya aina yoyote kwa watu wao. Na ni haramu. Na serikali ya Magufuli rushwa inakataa.
Kwa jina naitwa Mariam Tangu, ni mkazi wa hapa Majengo. Tulipokuwa tunawakaribisha wale wadau wa kwanza, nashukuru Mungu na mimi nilikuwepo. Ni kweli palipokuwa pana mkutano hapa tuliitwa na mkutano tulikaa na tukaazimia wote kwa pamoja wananchi. Sasa tunasikitika kama wao wameanza kukata kelele bila sisi kututafuta wananchi. Wakati wanavyoingia walituona. Kwa sababu kweli kengele liligongwa, tukaitwa wananchi, tukakusanyika na tukakaa mkutano tukalizia kwamba waingie. Hasa wameanza kukata kelele bila sisi kutuhusisha. Swala hili wananchi limetupa shida kidogo tunavyosikia hivi. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba ndugu wakuu wote mliofika meza hii mbele, tunaomba tu hawa wadau ambao wapo kwenye hiyo kelele warudishe eneo lile kwa wananchi, wajadiliwe upya, kwa sababu hata mara ya kwanza tuliwajadili. Kwa hiyo warudi, lile eneo lirudi kwa wananchi, tuwajadili upya. Kama kuna uwezekano wa kusema waendelee kufanya kazi, turuhusu sisi, kwa sababu hata mara ya kwanza tulilizia wenyewe.
Samahani, mimi naitwa Frank Isa Mbwilo, ni mwenyekiti wa wachimbaji kata ya Sangambi na ni mdau pia vile vile wa maendeleo kata ya Sangambi. Mimi naifahamu hilo eneo lile, sijaifika, lakini mgogoro na usikia mgogoro, lakini hakutakiwa uwe mgogoro. Hakutakiwa uwe mgogoro. Mtu akisema mgogoro maana yake mgogoro huo nataka nimuunge mkono mtu wa kwanza anasema mgogoro umetengenezwa. Naomba nieleweke hivyo. Mimi sina maslahi pande zozote, ila nina maslahi na kijiji. Lile eneo la Matafra ni eneo lilikuwa tengefu tangia muda mrefu, na watu walikuwa wanachimba chimba kwa namna mbalimbali bila utaratibu. Walikuwa wanaenda hawa viongozi wanawakamata, wanaweza wakawaachia, wakawapiga faini, mwishoni hata wamekaa nafikiri walikuwa wanakata mikaa kule. Maeneo ni makubwa sana yako, mpaka kuna eneo linaitwa Mashala. Yote ile ni hifadhi ya nini? Ya kijiji. Kwa hiyo sasa ikafika mahali ikaonekana Walianza wakina Nasoro, kabla kina Stafford walianza wakina Nasoro. Wakaja kwa mwenyekiti wakataka kutaka kulipa zile hela. Ikasika fununu kwamba mwenyekiti anataka kuuza eneo. Lile swala lilitokea maandamano, wakaja mpaka kwetu akasema hapana, tumuite mwenyekiti kama wadau tumuoji. Kweli tukakaa na wadau, tukakaa na mwenyekiti na wajumbe, tulikaa nao pale baadhi ya wajumbe. Mwenyekiti akakiri akasema hapana, yule bwana tuingie naye mkataba, anataka kujenga madarasa. Tukasema kama atatujengea madarasa mawili, basi tumpe eneo lile la juu, matafula ya juu hii ya chini, tuangalie mdau mwingine kama anaweza kukubali. Tukawapata sasa wangapi hao wawili, wakapatikana Stafford na Singa. Hao watu tulivyokaa nao pale tukakubaliana kwamba tulipe milioni 15. Tukataka tuchangishane pale, nikasema pale bwana, lile eneo kweli tulikuwa tunaogopa ogopa kwa sababu ile kama survey. Kwamba unaweza kutoa milioni 15 kaingiliwa. Au watoto wakajitosa, wakajitoa mwanga. Wakaamua kutafuta milioni 15 ikawa imeshindikana. Wameazima hela hapa, tukawapagia mpaka muda. Walikaa nafikiri kama sio siku tatu, walichukua muda kidogo kutuletea hizo hela. Wakaenda mpaka Chunya kuazima hela. Kweli wakafanikiwa, wakaja wakafanya, wakatulipa milioni 13. Tukaona zimekuja 13, tukaanza tuchukue hizi hizi. Kwa hiyo tukawa tunawadai milioni hizi. Katika kumbukumbu yangu tunawadai milioni 2. Nafikiri wajumbe mtakuwa tunakubali. Hapa wakikataa milioni 2 tutakuwa tukubaliana nao. Tunawadai milioni 2. Basi walitupa milioni 13. Tukaacha waendelee kufanya kazi, wakafanya kazi, lakini mkataba wao utakuwa ulikuwa unaisha mwaka jana mwezi wa 11. Kwa mimi nafikiri ili tusiende mbali sana wala yaani hamna kelele. Mkataba unaisha mwezi wa 11. Ya maana hawa sisi kina Stafford na Singa mkataba wao umekwisha. Kinacho umeisha mkataba wao. Na wao lazima tukubaliane kwamba na wao watakiri kwamba mkataba umefanya nini? Umekwisha. Sasa hiyo toka sisi tufanye, tuwaite tena. Jamani, mkataba ule umekwisha, tubadilishe mkataba.
Nitatoa kidogo ufafanuzi wa jinsi leseni hii ilivyopatikana na mchakato wote wa utoaji wa leseni. Mwaka jana Mheshimiwa Waziri alitoa tamko la kufuta leseni zote kubwa za utafiti ambazo hazifanyiwi nini? Hazifanyiwi kazi muda mrefu. Eneo mojawapo ambalo lilikuwa na leseni nyingi mno ni Chunya. Chunya peke yake leseni 29 zilifutwa. Sasa leseni hii ya Pielo katika eneo hili ambayo zamani kijiji kilikuwa kinawapangisha watu ikiwa bado ni nini? Leseni kubwa ya utafiti, na walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ni hifadhi ya kijiji. Ilitolewa tarehe 6 mwezi wa 8. Ombi likaingia tarehe 13 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Ukiangalia hapo kuna siku ngapi? Kuna siku 7 palibaki pale hakuna ombi lolote. Kwa hiyo cha kumshukuru Mungu sana ni kwamba mtu wa Dar es Salaam, Mwanza, wapi hakuchungulia ndani ya zile siku 7. Angeingiza ombi yule mtu wa Mwanza, Dar es Salaam, pale pasingekuwa na Singa wala Stafford, angeingia mtu huyo mwingine. Kwa hiyo mgogoro na Yesu ungekuwa ni mkubwa kuliko huu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwanza kwa hilo, wameingia watu ambao ni wa kijijini kwetu. Lakini pia sheria hiyo ya madini inamtaka anayefanya anaita maombi ya leseni, akishapata leseni aende kule kijijini akamuone kama ni lile eneo lina umiliki wa mtu binafsi, kwa maana ya hati ya ardhi, ndio hawezi kuingia kuchimba mpaka amuone mmiliki wa lile eneo, kwa maana anayemiliki uso, anayemiliki ardhi huku juu. Sasa uzuri wa Matafula ni hifadhi ya kijiji. Kwa hiyo hawa watu hata kama watapata leseni hawana namna, hawana ujanja, lazima waje wapi? Kijijini. Nyinyi mtakaa nao tena mezani. Sasa okay, hii ni hifadhi ya kijiji. Wenzetu wa hifadhi ya misitu kule kuna namna zao waga wanafanya kwa watu wenye leseni za uchimbaji kule. Mnaweza mkaibia ibia kule wanafanyaje? Mkiibia kuna vitu kule mtapata ni vikubwa zaidi ambavyo mnaviongelea vya bilioni 15. Kwa hiyo mkae nao mezani, hawezi kuingia pale. Yaani hiyo sheria inawataka hivyo. Na lazima aje kijijini. Kwa hiyo mtakanesa wao na wale wote waliopo ndani ya hifadhi ya misitu ya kijiji, mnakaa nao, mnawekea nyinyi utaratibu wa namna ya kuingia pale. Yeye ana leseni ya kuchimba ndio, ili pakitokea shida wizara, serikali mkamate yeye mwenye leseni. Sababu pakiwa na shida kama mtu akifukiwa, shida yote itokea pale ya maafa, anakamatwa mwenye leseni. Lakini anawajibika sasa yeye kwa kijiji. Kama ingekuwa ni mtu binafsi kwa mtu binafsi. Kwa hiyo bado hawa watu wapo chini yenu. Hawezi kuingia pale, lazima mkae nao mezani, bwana sisi hapa ili uchimbe tukubaliane. Sasa makubaliano yenu yanaweza kaa ya namna nyingi, kuwapa hizo milioni 15 20, au kuna namna nyingine wenyewe mtafanya ili kuwafanya nyinyi kijiji hiki kinufaike.
Mimi tumeelewana, si ndio jamani? Hatuna sababu ya kugombana, hatuna sababu ya kufukuzana sisi kwa sisi.
Si ndio jamani? Tupendane. Mwenzako akiwekeza muombee afanikiwe, maana kuwekeza ni moja, kufanikiwa ni kwingine, si tunajua? Na kwenye haya madini unaweza ukawekeza milioni 50 yako ukaondoka na milioni 3, sivyo? Ikakukata, si ndio? Kwa hiyo kulingana na namna ambavyo tumeongea hapa, ninaagiza mjipange. Wengine walitaka kupitia kikao hiki hiki mtamke Singa na Stanford wachangie shilingi ngapi, si ndio? Hiki sio kikao sahihi. Mtakurupuka. Mnapaswa mkae mtulie. Ndio. Wakati mnafikiria kukabiliana na Singa na Stanford, ninawakumbusha, kumbukeni zile claimu nyingine. Mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata, saidianeni. Watambueni wote ambao wako Matafla. Kufika wiki ijayo Jumanne, itaneni tena na hao watu waje. Kama wako mbali watume wawakilishi wao. Wakati huo muwe mmeshajipanga kuona kila mmoja achangie shilingi ngapi kwa maendeleo ya kijiji. Na sasa hivi kilichopo mbele yetu kikubwa, sekondari, watoto wetu warudi pale wasome, tukiishi nao majumbani mwetu. Sawa jamani? Zile claim kule ziko nyingi sana. Hebu fikiria upate tu claim 200 tu, kila mtu achangie 300,000 tu, wala msitake hela nyingi za kuumiza watu. Fanya 300,000 mara 200 ni shilingi ngapi?
Milioni 600.
Milioni 600. Hatujamaliza sekondari. Hapo ni mfano na wapeni 300,000 tu. Na kwa wale ambao mmeingia nao mikataba kama wakina Singa, ninawasi wakina Singa, msiwachinjie baharini. Wenzenu waliwekeza hela, muwe na utu. Naamini mtakuwa mmeona lile kosa la kukata claim sio kosa, ila walifata sheria ya madini, hawakuwa na pa kukwepea. Tungewafunga wale kama tunawakuta wanachimba kienyeji, alafu mko chini ya kijiji chetu. Lakini kwa sababu wakatumia akili ya ziada kukata claim, tuwapongeze, ila tuwaambie rudini nyumbani tujadiliane. Mlitutoa kwa 13 zetu kwanza, malizeni deni letu tuende sawa, si ndio? Malizieni milioni 2 yetu, baada ya hapo kubalianeni tena. Kama mnasema kwa sababu mmetoa milioni 15 bado mnaendelea kuwekeza, tuongezeni hata 5. Alafu changieni na hizi 300,000 za juu. Nyingine si mnapata na kwa wale wengine ambao wananufaika kule, ili tujengane. Vijana wetu hapa, naona vijana wengi wasiogope kuja kuingia maeneo ya vile. Tukiendelea kumng'ang'ania mtu mmoja milioni 15, vijana wengi hapa watashindwa. Na sisi lengo letu kuona hao vijana tunawasaidia wote, tufanye nini? Tunufaike na madini yaliyopo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ninachotoa agizo kwenu wana Sangambi, embu waruhusuni Stanford na Singa waendelee na kazi, lakini kwa mkataba mpya, na hiyo iwe baada ya kumalizia deni letu la milioni 2. Baada ya hapo hakikisheni mnawaambia na wale wengine wenye claim kule Matafla, michango ya maendeleo tunahitaji tukamilishe sekondari yetu mwezi huu wa pili, lazima ikamilike. Tunahitaji fedha watuletee. Kwa hiyo tuweke kiwango ambacho hatuwaumizi ila na sisi tunanufaika. Wako wengi, tuwawekee kiwango cha kawaida ili zije tuzikusanye kwa haraka, sekondari iendelee, tumpumzishe mheshimiwa diwani ili aweze kutusaidia mengine. Naamini kwenye hilo tumeelewana.